Sasa tuwaonapo wengine wakisitawi bila shida, siku moja tutafunuliwa, siku moja tutaelewa. Furahi ndugu, mtazame Yesu, siku moja tutaelewa. Magumu mengi yakitupata, magonjwa, tabu na huzuni, hata kifo kikikaribia, tusiogope, Yesu yupo. Siku moja tutafunuliwa, siku moja tutaelewa. Furahi mama, mtazame Yesu, siku moja tutaelewa. Muda kitambo Yesu yuaja, tarumbeta itasikika, tutaonana nao wapendwa waliokwisha tangulia. Siku moja tutafunuliwa, siku moja tutaelewa. Furahi ndugu, mtazame Yesu, siku moja tutaelewa. Tunapojaribiwa na kusumbuka sana, maisha ya dunia yakizidi ugumu, ndipo tunakumbuka safari ya mbinguni, tutaelewa yote mbinguni. Tunapojaribiwa na kusumbuka sana, maisha ya dunia yakizidi ugumu, ndipo tunakumbuka safari ya mbinguni, tutaelewa yote mbinguni. Mbinguni tukishafika, wateule tukikutana, tutajua tulioshinda, tutaelewa yote mbinguni. Mbinguni tukishafika, wateule tukikutana, tutajua tulioshinda, tutaelewa yote mbinguni. Asante. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba utulivu wako. Najua kwamba kila mwanadamu ana hulka yake, ana hulka, na uwezo ukailazimisha hulka Ya mwanadamu ifanye jambo unalolitaka, lakini tunapokuwa kwenye mkadamnasi namna hii na tukio kama hili, hulka zote huwa tunazishusha chini, alafu tunaangalia mwelekeo wetu mmoja. Bwana asifiwe sana. Kwanza kabisa ninataka nizungumze na wazazi wa Lisa. Lazima tukubali ya kwamba Lisa mtoto wetu amefariki dunia. Hilo la kwanza kabisa, tukubali amefariki dunia. Na kama hatutakubali ya kwamba Lisa amefariki dunia, msiba huu utakuwa ni mgumu sana na tutashindwa kumlaza kwa heshima ambayo inastahili kwa watumwa wake wote. Tukubali ya kwamba amefariki nini dunia. Vifo, sio kila kifo ni mpango wa Mungu. Sio kila kifo. Ndio maana kwenye amri 10 za Mungu kuna amri moja inasema usiue, usiue. Kwa maana mwanadamu ana uwezo wa kuua. Kuna vifo vya kawaida, kuna vifo vya kulazimishwa na kuna vifo vya magonjwa. Mwanangu Lisa amelazimishwa kufa. Amelazimishwa. Lakini cha kumshukuru Mungu, Mungu aliyaona yote hayo. Ni kama vile ambavyo mwanadamu wa kwanza kufa duniani alikuwa yuko rohoni sana na ni mcha Mungu, anampenda sana Mungu. Jina lake anaitwa Abel. Ndio wakati mwingine unajiuliza, huyu mtu alikuwa anamcha Mungu, kwa nini ameondoka? Biblia inasema kuishi ni Kristo na kufa ni nini? Ni faida. Lakini Lisa amelazimishwa kufa. Hatuwezi kusema Mungu amempangia hayo. No, amelazimishwa. Lakini bado tunasema kuishi ni Kristo na kufa ni nini? Ni faida. Jaribu hili ambalo limewapata wazazi wa Lisa ndilo lilikuwa limempata hata Adam. Mungu aliona mauti ya Abel, akamuuliza Kain, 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 kuna dhambi inakuotea, lakini yapasa uishinde. Hata kitu ambacho mimi ninachowaza pale ni kwa nini Mungu akumwokoa Abel? Kwa sababu kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Lakini hili haina maana kwamba ilihalalisha kifo cha Abel auawe na ndugu yake. Naomba unielewe vizuri sana mambo ya kimungu. Sema amina. Lisa amelazimishwa na Mungu ameona ili tukio. Ninaomba wazazi tushike neno hili, kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Alafu wakati mwingine unajiuliza swali, amefariki akiwa na umri mdogo sana. Mwingine atasema kwa nini mtoto ameondoka, wazazi wapo? Na watoto wanatakiwa wawazike wazazi, au ni walimu wa deliverance hao, ambao walimu wa deliverance hapa wanaona kama kuna pepo limeingia, pepo limeingia. Lakini Mungu aliona, alikiona kifo cha Abel. Kwa maana Abel alilazimishwa. Abel amekufa akiwa kijana mdogo. Stefano amekufa akiwa kijana mdogo. Amekufa akiwa kijana mdogo tu. Na Mungu aliona.
Mpaka Stefano anaangalia juu, anajaribu kumwambia Mungu, mbona ushuki? Ninaona mbingu imefunuka, Mungu mbona ushuki? Lakini Mungu alisimama, alitulia kwa andiko lisemalo, kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Na hiyo inaweza ikatokea kwa mtu yoyote yule. Ndio maana nitaka kwa wazazi, mshukuruni Mungu, Lisa amelala katika Bwana. Uzao wako umetangulia mbele zake. Unaweza ukasema hapana, mimi nina bahati kubwa, nimeishi leo, nimefikisha miaka 70, nimefikisha miaka 80, nimebarikiwa sana. Umefanya nini? Umeishi miaka 70, miaka 80, madeni chungu nzima unadaiwa huko, vikoba, marejesho vinasumbua, alafu bado una ugomvi, unaibia ibia watu tu, unaishi kiujanja. Hujasoma Biblia. Haleluya. Mungu anachukia kifo cha mwenye nini? Dhambi. We kama maisha yako yamejichanganya na bado unaishi, ni kwa sababu Mungu hataki ufe kabla hujatubu. Na haina maana we unapoishi miaka mingi yani ni bora sana kuliko mtu mwingine. Never. Si bora. Na ninaweza nikakuchallenge kama wewe sio ubora kwa maneno machache kupitia maandiko. Maana maandiko yanasema wazi kabisa, yanasema wazi kabisa. Kijana anapokuwa anakuwa mtu mzima na nini, cha kwanza kabla ya kuoa akajenge nyumba. Akajenge nini? Nyumba. Lakini wewe mpaka leo una mke na watoto watatu, unaishi nyumba ya kupanga. Ni tofauti kabisa. Nisikize vizuri, sitaki kukuudhi, nataka nikueleze. Kuishi Kristo, kufa ni nini? Ni faida. Mwankenja, njoo mara moja hapa. Mimi sitaki lawama, sema amina. Haya maandiko nataka Mwankenja asome, na kama anaishi kwenye nyumba ya kupanga aweke utaratibu wa kuondoka. Mungu wetu yeye ni mwaminifu. Ni mwaminifu wa kweli na wa haki, na neema yake yeye yatosha. Hebu nisomee hapa hii Yeremia 29 kuanzia mstari wa 5. Soma, tumeweka vizuri, usijifanye uone hapo. Chukua mic ile, chukua mic. Mstari wa 5.
Biblia inasema ya kwamba jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake. Oeni wake mkazae wana na binti, kawaozeni wake wa wana wenu mkawaoze, waume binti zenu wazae wana na binti, mkaongezeke huko wala msipungue.
Amen. Kabla ya kuongeza watoto amesema jenga nini na ukae nini? Ukae ndani. Sasa wewe unajisifia na miaka 60 bwana, mimi sijafa na ninashukuru naendelea vizuri. Unakaa wapi? Mungu ameamua asikuchukue wewe, anaondoa mwila. Maana anasema apendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Usijibrag, usijiproud. Lisa sio wa kwanza kufa kwa umri mdogo. Nitaka nizungumze na wazazi, mshukuruni Mungu, uzao wenu umesimama upande wa Bwana. We mtu mpaka anakuwa na watoto mpaka na wajukuu, anaishi nyumba ya kupanga. Andiko hilo linakumaliza, hilo linakumaliza. Mungu anataka akubariki mjini, anasema utabarikiwa mjini na unabarikiwa wapi? Alafu uzao wa tumbo lako. Wewe umeanza kuzaa kabla ya kubarikiwa mjini.
Alafu bado anasema mzazi mwema uweka urithi kwa watoto wa nini? Wa watoto wake. Wewe bado, yani wewe unatakiwa uweke urithi kwa wajukuu, lakini bado hapo hapo kuonyesha huna urithi wote, unakula kwa mtoto alafu unamlaani hakutunzi. Zile hela uziweka kwa wajukuu wako ziko wapi? Maisha yetu tunaishi kizunguzungu tu hapa mjini. Sema amina. Ndio maana sema heri wafu wafao katika nini? Katika Bwana. Heri wafu wafao katika Bwana. MV Bukoba ilipokuwa imezama, mimi nilikuwa Bukoba siku hiyo hiyo, meli inayotaka kwenda kuzama, hiyo inayotaka kwenda kuzama, nilikuwa nimemaliza mkutano nikaanza kukimbilia. Nilipofika bandarini tukakuta meli inatoka ba, nilichukia sana. Baadaye rafiki yangu akaniambia tuifukuzie Kemondo sijui Kemkondo. Tukachukua gari pale kwenda mpaka tumefika huko Kemondo, tukaikuta tena inatoka nywe, tukarudi na uchungu. Nikakata tiketi ya ndege asubuhi kutoka hapo kuja Mwanza. Tulipofika Mwanza sasa tumekaa tumetulia, tunajiandaa na mkutano mkubwa wa lunch hour Liberty Center Hall. Tunapata habari, sema amina, ile meli imezama kama nusu kilomita kabla ya kufika wapi? Bandarini. Na katika meli ile kulikuwa na kwaya moja nzuri sana ya AIC Mabatini. Na katika ile kwaya kulikuweko na watoto wa mchungaji watatu. Mmoja alikuwa ni mpiga keyboard, mwingine alikuwa ni mwalimu na alikuwa mwaka wa pili chuo kikuu cha Dar es Salaam, na mwingine alikuwa ni katika wale wasindikizaji. Ilizama ile meli, alipona mwanakwaya mmoja kuleta taarifa. Ninaikumbuka hiyo siku vizuri sana. Mchungaji akaelezwa ile habari, na sisi wapambe tukaenda kumtia nini moyo, lakini hatukuwa na maandiko ya kumpa. We kama haijakufika huwezi ukatoa neno la faraja kwa mtu zaidi ya kusema yuko mfariji, yuko mfariji, kuimba nyimbo. Tulikaa pale tunazunguka tumwangalie yule mchungaji. Mchungaji akainuka akaingia kanisani akanyoa nywele zake nini zote, alafu akasema Bwana ametoa, alafu yeye ndo akawa anatuhubiri sisi sasa kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Maana kuna sehemu unafika unatafuta andiko la kuingiza ulioni, yaani unalitafuta andiko ulifanya nini? Ulioni. Yule mchungaji alinifundisha hatua nyingine ya amani, ndio ikabidi niende kwenye maandiko. Alisema neno moja, kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Nakumbuka amefika kwenye umri huyo mzee wa kuto kupata watoto nini tena, na watoto wote wamekuwa crushed. Ni rahisi kuimba pambio kwa sababu haijakufika, lakini akikufika utakuta umekaa tu unaandika mithali tu. Lakini kitu cha kumshukuru Mungu, Mungu siku zote amebaki kuwa ni mwaminifu, amebaki kuwa wa kweli na wa haki. Mzee yule alitufariji sana. Ndio maana na mimi nanukuu kutoka kwake, tukubali ya kwamba mtoto wetu Lisa amefariki dunia. Tukikubali tu ya kwamba Lisa amefariki dunia, binti yetu huyu atalala kwa heshima zote, ila kifo chake amelazimishwa. Lakini tunasimama na kuishi ni Kristo, kufa ni nini? Faida. Yesu Kristo mwana wa Mungu alikufa akiwa katikati ya kijana, miaka 30 na ngapi? 33 tu.
Na watu wakasema amelaaniwa. Lakini wakati mwafaka ulipofika akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Sasa wewe hapo umekaa umetulia, kitu mimi ninachokiuliza ni kitu kimoja ambacho mimi nilikuwa nataka wewe uweze kukifahamu. Unaishi miaka mingi, sema amina, kwa faida ya nani? Yaani ile faida tu ya nani? Ufanye kazi, umetulia, huna urithi wote, umeweka kwa wajukuu. Kazi yako tukisema wewe mtoto nimekusomesha, wewe umemsomesha, umemaliza, lakini wewe unatakiwa una akiba ya mjukuu. Leo hii tuna watoto wengi wako mitaani, ni kwa sababu babu zao walikuwa wamechemsha. Babu akiwa na nguvu ya uchumi hawezi kumtelekeza mtoto, hata kama amezaliwa bila utaratibu, atalelewa tu. Tukubali ya kwamba Lisa amefariki dunia, na wewe kuishi miaka mingi si sifa. Unatakiwa ujue utafanya nini, ni nini ambacho utachofanya kwenye jamii, utaliwekaje jina lako kukaa vizuri. Kuna usemi mmoja napendaga sana kuutumia ambao niliwashtua binti zangu tulipokuwa tunakula kula chakula, alafu tulikuwa tunakula chakula vizuri tu, tuko pamoja, tunamshukuru Mungu. Alafu nikauliza swali moja la kizushi, nikamwambia wanangu, kati ya mimi na mama yenu na nyinyi atakayeanza kufa ni nani? Ilikuwa kama nimefanya kosa la jinai. Baba, unazungumza nini? Ushindwe na ulegee, ushindwe na ulegee. Nikamwambia no, no, no. Tunazungumzia kati ya mimi na mama yenu na nyinyi, atakayeanza kuondoka ni nani? Ilikuwa hali ngumu sana. Sasa yuko mmoja huyu akasema lete andiko. Unafahamu wazee wengine mkianza kuzeeka mnakwenda vibaya. Mnakwenda nini? Vibaya. Alafu mnakuwa na hasira hasira za ajabu. Lete andiko la kusimamia hapo. Sasa nikampa andiko. Na ndio hilo nataka nikupatie na wewe hapa. Katika Zaburi 39.
Zaburi 39 mstari wa 4. Biblia inasema,
Haya ni maneno ambayo Nabii Suleiman alisema, Nasoma.
Bwana unijulishe mwisho wangu, na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu.
Nijue jinsi nilivyo nini. Bwana, nijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue nilivyo dhaifu. Alafu kwa sababu amekwenda kwenda English media, akasema no, ngoja niangalie ni Google kwanza kwenye Kiingereza. Yaani ni ile ubishi, akiona hii tafsiri kama imekuwa mbaya, sema amina. Sasa akafungua, akasoma pale, teach me O Lord about the end of my life, akashtuka. Alafu akasema teach me about the number of days I have lived so that I may know how temporary my life is. Yaani hapa tunaishi kwa muda tu. Ndio nikamwona ameanza kukul, zile hasira zake zikashuka. Alafu akamwambia una maana gani? Nikamwambia kifo kinabeba mtu yoyote hapa. Hapa tunaishi temporary. Toka siku hiyo wananiombea kweli nisife, sema amina. Maana mimi si ndio mfadhili, sema amina. Wanaogopa sana. Lakini mwanzoni walivyokuwa tunaishi walikuwa wanaona kama vitu vya nini?
Vya kawaida tu, hi daddy, hi, hivi na hivi, wala hawajui kama naumwa nini. Lakini toka amesoma andiko hili, baba unaendeleaje? Uko okay? Usije ukazima ghafla hapa, tunakuhitaji sisi. Sema amina. Baada ya kujua kwamba maisha yetu hapa duniani ni ya muda, mtunzi wa Zaburi anasema, ee Bwana unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni siku ngapi, ili nijue nilivyo nini dhaifu. Sasa udhaifu huu azungumzii homa ya manjano, azungumzii ukimwi, azungumzii kansa, azungumzii malaria. Udhaifu katika mafanikio yako ambayo Mungu ameyapanga wewe ufanikiwe hapa duniani. Mungu ameanza na kusema jengeni nyumba. Umekaa Dar es Salaam mwaka wa 10 unapanga. Udhaifu huu ni udhaifu kabisa. Oh, mwaka huu unaona kama mbaya kabisa. Huu mwaka kama una mashetani, una mashetani, zunguka huko, watu wanajenga. Watu wanajenga. Watu wananunua magari. Watu wanafurahi. Umeingia mjini hapa toka mwaka wa 70. Haleluya, unakula kwa mama ntilie tu. Hujaenda hata hapo Sea Cliff hapo, hujaenda popote hapo, hujaenda. Na chakula kizuri chochote mpaka uitwe kwenye party ndio unafanya fujo, unarudi na maandazi kutoka kwenye sherehe. Ule ni udhaifu. Ule ni udhaifu, ni udhaifu. Mungu amekujalia, amekupa mke, hata kama unamuona amechujika leo, sema amina. Lakini kakuzalia watoto wanne kwa jina lako wewe, sema amina. Alafu bado unanuna, unamkunja, ule ni udhaifu. Biblia inasema ishini na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Mtu mwenye akili hawezi kupiga mke. Oh, huyu ananiuzi, ananiuzi, basi mimi nimeamua kukimbia hapa na kuondoka. Ule ni udhaifu. Biblia inasema unapoishi na mwanamke mkorofi, umekaa juu ya nini? Ya pembe ya dari. Unapanda juu tapu, alafu unamsubiria, anarapu mwenyewe, anarapu, anarapu, anarapu. Akishachoka unamshushia hela, ngoma umemaliza. Eti oh, wewe unachukua begi, unaamua mimi nimeamua sasa naenda Mbezi. Atakushinda kwa andiko lipi? Kwa andiko lipi? Kama mama ni mkorofi, kaa kwenye pembe ya nini? Haisemi hivyo. Kaa kwenye pembe ya nini? Ya dari. Unakaa juu ili kuzuia mikono yako isiwe na jazba ukamuumiza. Akirapu yule pale chini, akirapu masaa mawili anakuwa amechoka. Unaingia mfukoni, unamshushia mzigo, aende wapi? Supermarket. Ndivyo watu wanasema. Sasa wewe tatizo lake kwenye dari huna, kwa sababu unaishi kwenye nyumba ya kupanga. Utakaa kwenye nyumba ya kupanga? Wapangaji mko nane, kuna dari hapo? Hakuna dari hapo. Kajenge nyumba wewe, sema amina mlawi. Unakaa juu ya nini? Ya dari. Mama anapiga kelele, anapiga, anarapu hapo, anarapu, anarapu, anarapu. Kitaeleweka, alafu anachoka. Ukishashusha ile, sawa, usirudie, sema amina. Ngoma imetoka. Fedha ni jawabu la mambo nini? Yote. Fedha ni jawabu la mambo nini? Yote. Hii yote maasira hasira mpaka unakunja uso, unakwenda hivi kwamba wewe ni dhaifu. Asante. Huyu kanielewa nabii, asante sana. Na nyinyi mtanielewa tu kusema amina. Mtanielewa tu. Haleluya. Ule ni udhaifu. Huwezi ukaharibu kiwanda, huwezi ukaharibu kiwanda. Amekuzalia watoto wanne huyu, amekuzalia watoto watatu. Utavunja kiwanda, mavuno yatakutoka wapi tena? Ndio maana anasema hasira ukaa kifuani mwa nani? Mwa mpumbavu. Yote unaelewa, lakini unajaribu kujitoa ufahamu. Ninaomba Lisa leo akatengeneze nyumba zenu. Sasa hapo juu ya dari, utakaa juu ya dari wakati uko kwenye nyumba ya kupanga. Nyumba yenyewe umepanga wewe, utakaa juu ya dari uko kwenye nyumba ya kupanga? Na leo hii Lisa atawapa neema, kila mmoja akajenge nyumba, kila mmoja akajenge nyumba. Unakutana Na kijana mmoja mdogo tu ana miaka 45, ana watoto watano, sema amina. Nyumba hana, alafu bado aniita mimi ni mzee. Uzee umeutoa wapi? Uzee umeutoa wapi? Wanasayansi baada ya kukaa na kutulia wakaamua kuudadavua umri wa mwanadamu. Mtoto ni mwaka mmoja mpaka miaka 29, huyo ni mtoto. Akili haijakomaa ovyo ovyo, ndio maana unakuta ukiudhiana mama yake, I hate you, I hate you, bado mtoto hajajua mama alivyotaabika leba. Mwaka mmoja mpaka 29, huyo ni nani? Mtoto. Kijana ni miaka 30 mpaka 60, huyo ni kijana. Ondoa kitambi hicho, kafanya kazi, kafanya kazi, kafanya kazi. Alafu kuna huu umri wa kati, sema umri wa kati. Umri wa nini? Wakati inaitwa middle age. Umri wa nini? Wakati ni miaka 60 mpaka 80, ndio umri wa nini? Wakati. Ndio hawa watu unaona wanabarikiwa.
Mimi nimekuja kwa ajili mimi sasa hivi na 60 hapa.
Una 60 hapo sasa ndio unaingia kwenye umri wa kati sasa.
Kwa hiyo nimekuja kwa ajili hiyo.
Unaona watu wanaoelewa hapo. Umri wa kati, umri wa nini? Wakati, umri wa kati miaka 60 mpaka 80. Wazee ni 80 kwenda juu. Ondoa mwila unajiita mzee eti kitambi uliweka hivi una miaka 45. Acha uchafu. Kafanye kazi, kafanye kazi. Alafu mgomvi tu, mgomvi tu, unaanza kupigana na kusumbuana miaka 45. Ukifika miaka 60 si utaua mtu wewe? Ndio unakuja kuingia kwenye mambo ya ushirikina huo bure tu. Mimi naomba kabisa tukaifuate hekima ya Nabii Suleiman. Anasema jicho alishibi kuona, sikio alikinaye kusikia, na hakuna jambo jipya duniani. Uwe na makochi 20, kochi utakalokalia ni hili, upana ni futi 1.5, mengine yote ni ubatili. Weka maglasi huko ya vinywaji na vikombe, utakachotumia nini? Kimoja. Nyingine ni uchovu tu, kila siku kuosha ni uchovu, uchovu. Alafu anasema heri miguu kavu na utulivu. Hebu mpe Mungu makofi kwanza pale. Sasa udhaifu ni hatari sana, udhaifu ni hatari sana. Kuna watu hawajajenga nyumba tangu Nyerere. Viwanja vilikuwa bwelele, vimekaa bwelele, hajengi nyumba. Anasema nitajenga siku hii moja, nitajenga siku hii moja. Nyerere akaondoka, hajajenga. Amekuja mzee Mwinyi, sema amina. Mzee wa Ruksa, sema amina. Watu walikuwa wanabeba hela kwenye mfuko ya Lambo, wanajenga kuna huko. Kipindi chote kimepita, hujajenga hata chumba kimoja. Mwinyi akafanya nini? Amekuja mzee Mkapa, mtaji wa maskini ni nini? Ni nguvu zake. Peleka watoto shule, peleka hivi na hivi, mpaka akachukia, akaondoka, akaamua kufa. Sema amina, kufa kabisa. Akaja mzee Jakaya, sema amina. Akili ni nini? Kila mmoja ana zake, sema amina. Uelewi? Wewe unacheza mdundiko tu, huelewi. Sema amina. Alafu unasema mwalogo, wewe hujalogwa. Wewe hujalogwa, kuna sehemu network imekata. Sema amina. Na huu mwaka unauona bado ni mzuri na unakwenda vizuri. Mpaka mwenye Kikwete amestaafu akaamua bana, ngoja mimi niende Msoga bana. Maana hawa watu hawaeleweki, ni kichwa cha mwenda wazimu, akaamua ujikalie mwenyewe hapo. Hujajenga, lakini watoto unazaa. Ndio hesabu inavyokwenda hapo kizunguzungu. Watoto unafanya nini? Unazaa. Watoto unazaa. Hasa kile kizunguzungu kinapokuwa kikubwa kile sasa. Katika watoto wanne uliowazaa, wawili wana akili, wawili hawana nini? Akili. Alafu ulivyokuwa ajabu sasa, wewe ukiulizwa una watoto wangapi? Ninao wawili tu.
Mmoja yuko Ulaya, mwingine yuko Marekani. Na wanaovuta bangi utaji, utaji, utaji. Lakini namshukuru Mungu kwa mama zetu, sema amina. Kwamba watoto wangapi? Na watoto wanne. Mmoja yuko Marekani, mmoja yuko Mombasa. Hapo wawili wananishinda, lakini najua kuna siku. Hebu apigieni wa mama makofi, sema amina. Mama anataja wote. Lakini mwanaume hataji ujinga. Anasema yule si mtoto wangu. Kwanza ngoja nikapime DNA, si mtoto wangu, sema amina. Yeye wa baba huwa wanapenda watoto wenye akili tu. Sasa wewe ukitaka baba yako akuheshimu, jitahidi uwe na akili, uwe na mzigo. Sema amina. Ndivyo ilivyo. Wewe hujachukiwa. Uso huu umekuwa kama limao kwa sababu ya ugumu wa maisha. Mzee Kikwete akaamua kupumzika. Lakini watu wamejenga, wamemaliza kila kitu. Akaja muhasibu, sema amina. Magufuli, haleluya. Yeye mpaka sentano anaihesabu, unaipeleka wapi hiyo? Sasa wengi walikuwa wanatafuta kujenga wakati wa muhasibu, jasho liliwatoka. Basi kila kutoka namna hii dunia jua kali tu, jua kali. Lakini wale wenye bidii walijenga. Aliwafundisha jinsi ya kutunza hela, kukaa vizuri. Wewe hiyo hela hesabu imepungua shilingi 2, irudishe, sema amina. Akaweka, alikuwa mhasibu yule. Kila mmoja akawa mpole hapo, sema kila mmoja mpole. Watu wanawahi kazini mtindo nini? Mmoja. Watu wana ha. Lakini kuna watu wamejenga. Kuna watu wamepata opportunity. Watu wameenda Dubai kufanya biashara kila kitu. Na alivyoona mtaki mafanikio, naye akaamua kuondoka. Akamwambia Mungu, wa Tanzania vichwa vibovu, basi siwezi kuhangaika, acha wahangaike wenyewe. Amekuja mama, sema amina. Kila mtu atakula kwa urefu wa kamba yake. Urefu wa nini? Wa kamba. Mwambie yako kamba yako inafikia wapi? Ukiuza ubuyu ndio unaishia hapo hapo. Ukiuza ubuyu unaishia hapo hapo. Amen. Ukilima vitunguu na mashamba hapo hapo. Ukilima mbao hapo hapo. Wewe umeshindwa kwa sababu kamba yako ni fupi. Unalala masaa 12. Umenielewa bwana? Eti saa 2 mpaka saa 2:30. Mchicha utaukuta mchana. Alafu Waswahili walivyo sasa. Waswahili walivyo. Ile nadhani kulala ni utajiri. Ni umaskini ule. Ni umaskini. Hebu ngoja nikwambie Nabii Suleiman amezungumzaje kuhusu hiyo, alafu nimalizie ujumbe wangu hapa. Mimi nataka Lisa akakumbushe mkawa wajasiriamali. Mkawa wajasiria nini? Wajasiriamali. Wakati mwingine unaweza kusema kwa nini unazungumza hivi? Mimi namuelewa Lisa, sema amina. Tangu alipo nini? Alipozaliwa. Ninamuelewa mama yake vizuri mno, sema amina. Haleluya. Ninawaelewa. Hata leo tunapozungumza Apostle Joachim, wewe nakuelewa wewe, sema amina. Wewe kuwa mwenyekiti wa vijana kule Mwanza. Ndio maana Lwakasoto amekaa hapa. Umenielewa bwana? Umenielewa bwana? Nazungumza kitu kama hicho. Naelewa. Na juzi wakati nilipopata hii taarifa, pamoja nilikuwa nimebanwa na mengi, nikasema kunyesha kusinyeshe nitafika. Hivi nimetokea mikoani. Nikaa nimemwambia huyu bwana mimi ninakuja huko. Kama nitakutana na foleni hapa wapi Chalinze hapa, tutakutana hapo Tumbi. Lakini kama ipo nikawasha gari tumtaa tu ninakwenda kama mwenda wazimu na traffic wakawa nawaza huyu jamaa ana issue au wa system, sema amina. Nikavuka tu. Kwa sababu unawavuruga mpaka traffic hawajui huyu ni nani. Kumbe ni kabwela tu, sema amina. Lakini hiyo yote ni harakati ya kumlaza nani? Lisa. Amelazimishwa kufa. Lisa amelazimishwa kufa. Sema amina. Lakini sisi tunasimama kuishi na Kristo na kufa ni nini? Ni faida. Na Mtume Paulo anasema msihuzunike kama na wengine wasio na nini? Na matumaini. Ikiwa tuamini kwamba Kristo alikufa, akazikwa na siku ya tatu, vivyo hivyo nao waliolala pamoja naye Mungu atawaleta pamoja naye.
Ngoma iko kwako. Ngoma iko nini? Kwako. Unalala usingizi, unalala mzuri sana. Unaambia yani hata ujali kama mama amefanya kazi kubwa, unaambia kwanza akusugue miguu ukiwa kitandani. Kichwa kinafanya kazi kweli? Alafu unalala masaa mangapi? 8. Umeweka hivi na hivi. Hapana. Ndio maana unakuta Watanzania wengi umaskini umekuwa mkali. Umekuwa mkali. Marafiale njoo. Naona unakaa kaa, unaona haya maandiko yanakuudhi nini? Sasa Lisa asipoongea ongee nani? Hii tunaona katika kitabu cha Mithali, Nabii Suleiman anakueleza jinsi ya kuishi Dar es Salaam. Jinsi ya kuishi wapi? Dar es Salaam. Omba haya, soma hapo 6:6 mpaka 8. Mithali 6:6 mpaka 8. Uisikie ngoma hiyo.
Biblia inasema, ewe mvivu mwendee chungu,
Ewe vivu mwendee chungu, mwendee mchwa. Ehe.
zitafakari njia zake ukapate hekima,
Zitafakari njia zake. Mungu anakutuma ukatafakari mchwa njia zake. Ehe.
kwa maana yeye hana akida, wala msimamizi, wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua,
Yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu. Ujiwekee akiba ya chakula wakati wa jua.
na hukusanya chakula chake wakati wa mavuno.
Ehe. Ehe.
Ewe mvivu, utalala hata lini?
Ehe.
Utaondoka lini katika usingizi wako?
Ehe.
Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
Umesikia ngoma hiyo? Ndio maana unakuta watu hao, watu wengine wanafika mpaka wanadhuriana kwa sababu ya uvivu. Unaenda wapi? Simama hapa Marafiale. Anasema mwendee sisimizi, hana akida wala hana liwali, hakuna msimamizi anayemsimamia, lakini ujiwekea akiba. Lakini nataka nikwambie leo hii 60% ya Watanzania hawana akiba ya wiki, wanakula kwa kubangaiza. We uko Dar es Salaam, yaani ukitaka kupika ugali unatuma mtoto akakuletea pishi moja pishi moja, vikiumana hapa utaenda duka lipi? Watu wanaweka akiba. We unalala, unaona raha tu. Ukishakula samaki wako pale umetulia, basi unalala unapunga hewa tu hivyo. Utafanikiwa wapi? Lakini kwenye watoto hapa, wewe ni namba moja. Msizuie uzazi wa mpango, achana nao, achana nao. Unazuia mpango wa Mungu. Huo ni mpango wa Mungu. Haiwezekani kuwa na uzazi wa nini? Wa mpango. Alafu inakuwa kama uzazi wa mpango wameleta Wizara ya Afya. Wakati uzazi wa mpango, yani family planning, mwanzilishi ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Kwani kalenda amepewa mwanaume, mwanamke. Mwanamke ndo anajua lini kushika mimba, lini kutokushika mimba, lini nimburuze huyu kwa sababu ana hela, sishiki mimba hapa, sema amina. Ndio maana Mungu amempa mwanamke nini? Kalenda. Kalenda. Watoto wetu wanatakiwa wapate urithi kutoka kwetu. Sasa wewe utapiga kelele tu, unafahamu bwana, serikali hii mbovu kabisa, wezi wezi na nini na nini, hali ya maisha ni ngumu. No, hakuna serikali duniani inayotoa hela. Hakuna inayotoa hela ya bure. Kazi ya serikali ni kukusanya kodi, full stop. Na hiyo ni Mungu mwenyewe aliwaambia wana wa Israeli, mtalipa nini? Kodi. Na hata kama Watanzania wote wagome kulipa kodi, serikali itabuni kodi tu. Ndio maana wameingia kwanza kwenye miamala ya simu. Ukituma hela wanakata, zile ni nini? Ni kodi. Na siku mkigoma Kulipa kupitia miamala, kuna kodi itakuja inaitwa kodi ya msongamano. Umeona? Waingereza wanasema congested fee, yani itakuwa ukitoka huko ukifika Kimara tu pap kwenda Kariakoo unalipa kodi. Kodi ya nini? Ya msongamano. Utaki ukakae Chalinze. Mimi naomba Mungu hiyo kodi isije, sema amina. Mkoloni alikuwa na ile kodi ya kichwa, wazazi wetu walikuwa wanakimbia ovyo. Sisi tunaotoka kule Nyasa ilikuwa kama wale watu wa kodi wanakuja, babu zetu wanaingia kwenye mitumbwi, wanaenda ziwani mbali kabisa, wanakaa kule wiki, wakisikia jamaa kodi ameondoka, ndio wanaparaza kurudi nchi kavu. Sasa kuna ile inaitwa kodi ya msongamano, congested fee. Tambia jamani, watu wengine wote ambao watalipa kodi ya msongamano ni Chalinze, Bagamoyo mbali na nini, lakini kuanzia Kimara alafu tunaenda mpaka Kigamboni, kodi ya msongamano. Kodi ya nini? Ya msongamano. Omba Mungu isije, maana nilikuwa naiona kama inakaribia hivi kwa sababu ulipi kodi wewe, na kulipa kodi ni agizo la Mungu. Oh, hii kodi wale wanakula, wewe wacha wale, kuna hukumu ya wala kodi, sema amina, ambao Mungu mwenyewe huwa anafanya nini? Anaishusha. Lakini wewe lazima ulipe kodi kwa uvivu. Mungu atusaidie. Umenielewa vizuri hii? Kwa sababu wewe unaweza kuniambia hapana, mimi nataka nimwombe Mungu tu, Mungu mwenyewe anipe. Sisi baba yetu wa imani anaitwa nani? Nani? Okay, Ibrahim ndiye baba yetu wa nini? Wa imani. Sasa kama baba wa imani Ibrahim, sema amina, alikuwa ni mfugaji. Alifuga ng'ombe, kondoo, kila kitu. Alikuwa mfanya biashara. Alikuwa na dhahabu, ana visima hivi na hivi. Wewe baba yako ni nani? Mbona unakuwa omba omba na machinga? Kuna sehemu umekosea mwanangu. Kuna sehemu. Mimi naomba Mungu akakubariki, akakupe afya, akakupe uzima, akakupe mahela mpaka uogope kufa. Ukiona uogope kufa tujue bado hujawa na hela. Mpaka uogope kufa. Mpaka uogope. Kwa sababu watu wote wenye mali na ukwasi, akiamka asubuhi kwanza anaomba, Baba Mungu nakushukuru kwa ajili ya leo umetuamsha vema, tunaomba ukatulinde, ukatuepushe na ABCD. Oh, haleluya haleluya. Anaenda kazini, anarudi. Lakini machinga umwambie omba, omba kwa ajili ya ulinzi na nini, wacha wewe, mimi nishakufa tangu mwaka jana mimi, umeona? Usiungane na watu hao. Mimi naomba Mungu akubariki. Yaani mpaka uogope kufa, sema amina. Yaani unaona hii usiku nikitembea nitapigwa nondo. No. Kama ukiondoka unakuwa na mabodyguard. Hii yote kwa sababu ile, yani nakwambia hivi, kama huna kitu huna cha kupoteza. Sinaonaga watu wanaambia wewe unaning'inia kwenye dala nini utakufa, hata kaka mimi nishakufa tangu mwaka jana wewe, achia mimi. Mtu anatembea usiku hawezi kujua kwamba unaweza ukapigwa nondo. Maana hao wanakupiga nondo sio wezi, a. Umekutana na mtu tu ana issue zake, umesikia bana nyumbani nako kugumu na nini, huyu jamaa ana chochote, mchape nondo nimpekue, sema mimi. Ndio maana tunaita vibaka. Mungu atusaidie. Mungu afanye nini? Atusaidie. Leo hii tuko hapa tunasherekea nini? Maisha ya mtoto wetu nani? Lisa amefariki. Kwangu mimi imenisumbua. Nilipata taarifa masaa kama mawili baada ya mauti kumpata Lisa, ilinisumbua. Lakini nikasema ya kwamba lazima nishuke. Jina la Bwana libarikiwe. Na nimemshukuru sana Mungu kuona watumishi wa Mungu wote ambao mmeitwa katika huduma tano. Mungu awabariki sana. Na Mungu awabariki. Nimemshukuru Mungu Kwa ajili ya majirani wote hapa nasema Mungu awabariki sana. Nimeshukuru Mungu kwa watu kutoka imani tofauti, Mungu awabariki sana. Na huu ndio tunaita ule umoja ambao Mungu anautaka. Nimebarikiwa sana kumwona Rais wa amani duniani, haleluya, Dr. Wilson. I'm proud of you. God bless you so much. Nashukuru sana kumwona Jicho nani, Nabii Sindano aka Jicho la Mungu. Amen. Amen. Wote nimeona, nasema Mungu awabariki sana. Tunapofika mahala hapa, ningependa kuambia juu ya wazazi wa Lisa, tukubali ya kwamba Lisa amefariki dunia. Kwa sehemu mimi naelewa hayo. Mwanangu wa kwanza alipokuwa amefariki ilinisumbua sana akili. Ilinisumbua sana akili. Baadaye hata nikaona kama Mungu ameniacha. Nikaona kama hayuko karibu na mimi. Alafu nikasusa kuomba. Nikasusa nini? Kuomba. Nikaomba tu Baba yetu uliye mbinguni, maombi siombe. Kwa nini Mungu hakunisikia na mimi ni mtumwa wake? Kwa nini hakunisikia? Haya yalikuwa ni ya kwangu, nimeweka ndani kwa ndani, lakini mke wangu mimi sikufanya nini? Kumeleza. Ili nisumbua sana. Nisumbua hasira. Alafu vile vile hata baada ya kumchukua nikangoja mtoto mwingine kale miaka 3. Wakati mwingine nikawa naangalia wale watoto wenye umri wa mwanangu, ikawa inanisumbua. Ikawa inafanya nini? Inanisumbua. Unamuona huyu mtoto, unamuona ni umri wa nani? Wa mwanangu. It pains. Umeona, ikawa inafanya nini? Inanisumbua. Lakini mwenzangu nilikuwa simuelezi. Nilikuwa simuelezi, nilikuwa naishika ndani kwa nini? Ndani kwa ndani. Amen. Sasa siku moja wakati ndio nishusha na maasira yangu, Mungu ndio akaniambia sasa wewe unachokasirika ni nini? Au nimchukue na mkeo? Ndio nikaona Mungu ana mpango mbaya sana na mimi, ana mpango mbaya sana. Nikaamua sasa kujitengeneza, sema amina. But it was very painful. Nakuambia ukweli kabisa. Amen. Nikaona wadogo zangu mimi, watoto wao wanafanya nini? Wanastawi. Haleluya. Wanakwenda kuwa mpaka na wajukuu, mimi sina. It is very painful. Sijui unanielewa hapo? Lakini wewe kumbe baadaye ndio nikaja nikaelewa miaka kama 20 baadaye Mungu aliponipa grace. Maana mwanzoni kwa mimi sijui mtu akipoteza mtoto inakuwaje. Lakini hivi sasa nikikutana na mtu amepoteza mtoto, I can feel it. Na ninaweza nikajisikia ndani ya moyo wangu. Ndipo hapo Mungu akaniongezea grace sasa ya kuombea watu wapate watoto mapacha na nini na nini, sema amina. Anointing yoyote ina gharama. Na mimi naamini wazazi, hii gharama waliolipa, kuna stage ingine ambayo Mungu anawapeleka. Stage ingine. Vifo vinatokea. Ilinisumbua sana. Ilinisumbua. Alafu ikafika kipindi kimoja, sijui ilikuwa kama kuna roho gani ya upupu upupu hivi. My elder brother akafariki, mke wake akafariki. Haya, amekuja bwa mdogo naye akafariki. Yeye alikuwa kama Ibrahimu, alikuwa na wake wawili. Sema amina. Wote wakafariki. Alafu akaniachia sasa watoto. Amen. Wote wanakuja kwangu mimi. Hivi mnanielewa sema nini hapo? Sasa unalia mara mbili. Unalia umepoteza ndugu, alafu vile vile umeachiwa nini? Mzigo. Unajaribu kuangalia, lakini unasema Mungu ni Jehova. Mimi ninachojua hii familia wamepanda kiwango. Ndio maana nasema tukubali ya kwamba Lisa amefariki dunia. Amefariki dunia. Na uwezo kujua pengine Mungu amemwepusha na nini. Aliona pengine ataumia kama kutatokea vurugu za uchaguzi. Sema amina. Na moyo wake akaamua afanye nini, amchukue. Mungu ana njia nyingi, sema amina. Ana njia nyingi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Uwezo kujua. Mimi ingekuwa kama nina uwezo wa kumrudisha Lisa, ningeambia Mungu mrudishe Lisa alafu mchukue fulani. Unaona bwana? Lakini uwezo huo hatuna. Naomba tukubali ya kwamba Lisa amefariki dunia.
ili tukamlaze kwa heshima. Na Mungu kuulaza mwili wa mja wake ndivyo ilivyo. Ndio maana Mungu alimzika mwenyewe nabii nani? Musa. Na mpaka leo kaburi lake lijulikane. Alimwambia tupanda mlima Nebo, akafa, akamzika. Sijui umenielewa bana? Watu wanafanya utafiti kulitafuta mpaka leo halijafanya nini? Haijapatikana. Kwa maana Mungu anaheshimu. Mifupa ya Yusufu ilibebwa kutoka Misri mpaka wapi? Mpaka nani? Kanani. Ilibebwa. Kwa sababu Mungu anaheshimu maiti ya mja wake. Lakini nikuulize swali, wewe unataka ubebwe upeleke nyumbani kwa mtaji upi ulioacha? Mtaji. Kuna ndugu yangu mmoja alikuwa Tanga huko, ameendelea na maisha yake, alafu akaugua, akaacha karatasi, jamani, kama nikifa basi mnipeleke nyumbani. Alafu nyumbani kwake Tanga mpaka Ruvuma mbali sana. Alafu ile aliyoacha 200,000, kaambia tutamzika hapa hapa Tanga. Umesikia? Na kama kufufuka afufuke hapa. Ndio maana nasema hivi, mjitahidi kuwekeza. Amen. Wekeza. Unatakiwa uwe na mali ufanikiwe, sema amina. Mpaka kwenye msiba wako watu wote wanalia, utadhani ukoo mmoja, kumbe watu wanalia mfadhili amefanya nini? Ameondoka. Bwana akapate kuwabariki. Siri hiyo ni kufanya nini? Kazi. Mtoto wetu Lisa amelazimishwa kufa, lakini neno linasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Amen. Tukubali, pamoja amelazimishwa kufa, lakini kuishi ni Kristo na kufa ni nini? Ni faida. Tusihuzunike kama na wengine wasio na matumaini. Mama, jifunge kibwebwe. Haleluya. Mshukuru Mungu, sema amina. Uzao wangu umetangulia mbele za nini? Mbele za haki. Na tunapofariji, tunapolia na kuomboleza, tunaomboleza kama watu wenye tumaini. Naomba tusimame. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Tukiwa tumesimama katika hali ya utulivu, sema amina. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wa Lisa. Amen. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya shangazi zake, wajomba zake. Haleluya. Nikiomba wajomba, shangazi, wazazi wote, njooni mara moja hapa. Please come forward, come forward. Wazazi, wajomba, haleluya. Amen. Sisi wa Makonde unakuta mjomba ndiye mwenye nguvu, sema amina. Please, wote waliokuwa karibu na Lisa, come forward. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humo, unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na Haleluya, bibi na wote, haleluya, ambao hawakuhudhuria hapa, ambao wanaangalia vile vile kwa njia ya mtandao, mjukuu wao anakwenda kulala kwa heshima. Nitaka niwaambie tukubali ya kwamba Lisa amefariki dunia. Ninajua ni ngumu sana, lakini tukubali. Ninataka tu muonyeshe ishara ya kukubali kwa kuligusa jeneza. Kila mmoja aweke mkono kwenye jeneza. Mwamba wenye imara, kwako kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humo, one one safi na one one fanya ushindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria nini japofanya bidii nini kilia na kusi haya hayaishi makosa ndiwe wa kuokoa. Wazazi na ndugu, naomba mrudie maneno haya pamoja nami kama kwa kuonyesha ishara ya kukubali kutoka ndani. Haleluya. Hebu sema, e Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mwanangu Lisa ambaye leo amelala. Pamoja amelazimishwa kuondoka hapa duniani, ila mimi ninakubali mwanangu amelala. E Mungu, nipe faraja. Nimekubali Lisa amelala katika jina la Yesu. Amen. Eneza habari omo duniani, popote panapo moyo wa huzuni, ndimi za Wakristo zitangaze neno, yupo mfariji, yupo, yupo mfariji, yupo mfariji, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi. Eneza habari omo duniani, yupo mfariji. Baba Mungu wa majeshi, Mungu wa miungu, mfalme wa amani, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, aliyoko na atakayekuja. Ninakushukuru Mungu kwa faraja yako juu ya watoto wako. Watoto wako wamekubali, ijapokuwa Lisa alilazimishwa kufa, lakini watoto wamekubali, wakilitambua neno lako, kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ninaomba Mungu faraja yako ikadumu ndani yao katika Yesu Kristo. Na wakati huu Mungu, kwa sababu wazazi wamekubali, tutakwenda kulaza mwili wa Lisa kwa heshima zote katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tena sana. Kwa wakati huu naomba nimkaribishe MC wetu Babu Ayubu ambaye tuko naye hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko naye hapa MC Babu Ayubu. Amen. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Ninarudia tena, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, hapa mbele yenu naitwa MC Babu Ayubu. Ni mmoja kati ya mtu ambaye nina majonzi miongoni mwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa bahati nzuri tulizaliwa wote tarehe 25 mwezi wa 4, ambapo marehemu alikuwa pia anajifunza kazi ya kuwa MC. Lakini kwa bahati mbaya mwenzangu ameniacha njiani. Kwa hivyo katika kuendeleza kipaji hiki na kumwenzi, ninaomba zikitokea kazi ambazo angechukua yeye mnipe mimi. Sina mengi ya kuzungumza. Yeye alikuwa anapenda sana mimi ninavyoigiza sauti nini na nini, lakini kuna moja ya sauti alikuwa akiipenda sana, ile ya kwamba ni kweli hili jambo ni kubwa kweli kweli, lakini sikujua kumbe jambo kubwa ni hili. Tumsifu Yesu Kristo. Dada yetu amelala. Sina mengi ya kuzungumza, bali kinachofuata kwa hivi sasa ni vikundi mbalimbali ambavyo vimekuja kutoa neno la shukrani, ambapo tunaanza na kikundi ama Masjid Muhajilina, ambapo Shekhe wa kata ana neno lake. Karibu Shekhe. Tunajua kwamba mahala popote na tunashukuru na tunafurahi kwamba sisi katika hili tatizo lote, ukiwa na majirani, ndugu jamaa na marafiki, bila kujali dini, itikadi, tunakuwa pamoja. Karibu. Karibu.
Habarini za muda huu ndugu zangu waombolezaji, poleni sana na msiba huu si wa hii familia peke yake, bali msiba huu ni wetu sote. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, tunatoa pole kwa familia hii kwa kuondokewa na kijana wetu, ndugu yetu, dada yetu, kipenzi chetu. Tulikuwa tuna matumaini naye makubwa, lakini Mungu ameyasitisha matumaini hayo. Ndugu zetu, tusihuzunike. Wakati inapotokea tatizo kubwa kama hili, kama alivyosema mheshimiwa kwamba Mwenyezi Mungu ana mpango wa kukupandisha, lakini kwa kuwa tatizo linakuwa ni kubwa mno, awezekana hata ule uwezo wa fikra kufikia kilele hicho cha kutambua Mungu anatupandisha kinakatika. Lakini bado fikira zetu zibaki pale pale. Ndugu yangu Joakim Kimanza, kaka yangu, tupo pamoja na tunafanyiana mengi na huyu bwana. Leo dada yetu huyu ameondoka, basi tunakuombea Mungu wewe pamoja na familia nzima akupe moyo wa uvumilivu, akupe moyo wa subira kwa hili ambalo lilitokea. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kata ya Saranga, ikiwa kiongozi wao mkubwa ndio mimi, tunatoa shukurani zetu za dhati kwenu nyinyi na tupo pamoja katika hali yoyote itakayojitokeza. Asanteni sana.
Asante. Wanaofuata ni Glory Tanzania pamoja na Josina National Bible. Joshua, sante, sante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya Glodi, taasisi ya Glodi Tanzania, nikiwa kama mwenyekiti wa taasisi hiyo Tanzania, ninapenda kuchukua nafasi ya pekee kwa ajili ya mshauri wa Glodi Tanzania ambaye ni Dr. Bishop Kimanza pamoja na mama, tunawapeni pole sana. Naomba pia mpokee pole hizi kutoka kwa Rais wa Glodi International, yuko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo nami nimesimama hapa kama taasisi ya Glodi, nafikiri tuna utaratibu wetu. Tutakuja kwa ajili ya utaratibu wetu, kwa ajili ya ile pole. Pia nimekuja, nimesimama kwa niaba ya Joshua Nation Bible School Tanzania, ambayo pia tunapenda kuchukua nafasi ya kukupa pole kwa sababu ni mtu ambaye Bishop yuko karibu na sisi katika matukio mbalimbali. Kwa hiyo tunasema pole sana na mama vile vile katika hizo taasisi zote mbili. Huku nikiwa mwenyekiti na huku nikiwa katibu, basi nafikiri salamu zetu zitakuja baada ya kukamilisha taratibu za taasisi. Kwa hiyo niwapeni pole sana na pia na wote. Asante sana na baba yetu Dr. Bishop Apostle Maboya, I salute you. Alafu ni mlezi wangu wa Glodi Tanzania. Unaona jinsi ilivyo. Nashukuru sana kwa neno lako baba. Mungu akubariki. Na wote pia nawashukuru kwamba mmefika, mmemkimbilia familia hii. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Wanaofuata ni Josina National Bible School. Asante, kumbe ni hao hao. Asante. Wanaofuata ni Bayport ambao ni wafanyakazi wenzake na marehemu. Bayport, karibu. Asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu wote wa Bayport Financial Service, kwanza tunasema pole kwa familia, maana msiba ni mzito, ni msiba kwetu wote pia. Lisa alikuwa mfanyakazi mwenzetu kwa muda takriban miaka 3. Tunasema pole sana familia nzima. Lisa alikuwa mtu mmoja mcheshi, alikuwa anatuheshimu, anaheshimu kila mtu, mkubwa na mdogo. Lakini pia Lisa alikuwa na hamu sana, alikuwa na chuchu sana mafanikio. Kwa hiyo tunasema poleni sana familia kwa huo msiba. Tuna salamu za rambirambi hapa, tutamkabidhi mama. Asanteni.
Asante. Naam. Basi baada ya hapo, kabla hatujaendelea na tukio linalofuata ambapo litakuwa ni Lisara, radhi. Asante. Ambapo itakuwa ni historia ya marehemu, ambapo wakati dada Imelda akiwa anajiandaa, baba, mimi kama MC Babu Ayubu nimekuwa nikiombewa sana na baba yetu hapa, baba yetu wa kiroho, baba na mama mzee Joachim, Prophet Joachim Kimanza, na mimi ni moja kati ya watu ambao nakubali maneno yako. Napenda kukubatiza uitwe Profesa Maboya. Lakini kama walivyosema kwamba lazima kijana ujiongeze ukae vizuri, kwanza naomba unishike mkono, kichwa, na kama walivyosema lazima kijana nisikubali umaskini, naomba jambo lolote hapo, gusa angalau hata mfuko. Nitapokea baba, nitapokea baba. Sema amina. Asante. Karibu dada yetu Imelda, imeandikwa kila mtu atakula mahala aliposimama. Asante, na tunaanza kutumia maneno yako dada yetu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe wote. Tumsifu Yesu Kristo. Nipo hapa mbele yenu kusoma historia ya marehemu Lisa Joachim Peter Kimanza. Marehemu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 1996 mkoani Arusha.
Marehemu alibatizwa mwaka 1997. Marehemu alianza elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Imani Primary School mwaka 2003 hadi mwaka 2009. Marehemu aliendelea na elimu yake ya sekondari katika shule ya Brilliant Secondary School mwaka 2010 hadi mwaka 2013. Marehemu alifanikiwa kujiunga na chuo kikuu cha St. Joseph University mwaka 2014 hadi mwaka 2016 katika kozi ya engineering. Marehemu alifanya kazi katika kampuni ya FedEx mwaka 2017 hadi mwaka 2019, kisha Bayport Financial Service mwaka 2020 hadi mwaka 2025. Marehemu ameacha mtoto mmoja tu wa kiume kwa jina la Aryan Ali. Umauti, ajali ya pikipiki, tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2025. Shukrani. Familia ya Joachim Peter Kimanza inapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala kwa kumpokea binti yetu mpendwa Lissa Joachim na kumhifadhi tangu mauti ulipomfika. Familia inatoa shukrani kwa jeshi la polisi kwa ushirikiano wao waliotuonesha, ndugu, jamaa, majirani na marafiki wote. Asanteni sana na Mungu awabariki. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Asante.
Makofi yasingetosha kwa ajili ya risala bora na mtoto wetu ambaye ameisoma hapa. Lakini pia tulikuwa na salamu kutoka Chuma Unoa Chuma ambayo inawakilishwa na meneja Daniel Komba, tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kwa niaba ya Chuma Unoa Chuma tumepata jambo hili kwa maumivu makubwa. Na ndugu yetu, kiongozi wetu, rais wa Chuma Unoa Chuma, lakini rais wa mitume na manabii, lakini mdau mkubwa wa Chuma Unoa Chuma. Jambo hili tulipolipokea tulipata wasaa wa kupigia familia na kuja kutoa pole, lakini nimekuja hapa kuwakilisha uongozi na kuiambia familia na wote ya kwamba tutakuja siku ya Ijumaa rasmi na uongozi wote kutoa pole. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Poleni sana.
Asante sana. Chuma Unoa Chuma ni mwakilishi ambaye ametuletea salamu za pole. Lakini pia tuna rais wa Amani Tanzania Professor Wilson pia ana maneno machache ya kusema. Karibu tafadhali.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kifupi tu nichukue nafasi ya kipekee. Kwa majina naitwa Professor Wilson George Munguza, ni rais wa International Peace Information, mmoja wa Amani Kwanza Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Na nimefika hapa kutokana na taarifa hii ambayo kiongozi wangu mkuu ndani ya taasisi hii Joachim Kimanza akiwa upande wa investigation, mambo ya usalama kwenye taasisi, chombo kikubwa ambacho kiko hapa Tanzania kinafanya kazi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, yeye akiwa mkuu wa kitengo hicho cha investigation. Sisi tumeshtuka sana asubuhi ya leo saa 4 tukiwa tunajiandaa kwenda Dodoma kwa ajili ya msiba wa Ndugai. Lakini baada ya hapo tulipata taarifa hii, tuliacha baadhi ya vitu vingine vifanyike na sisi tuje hapa tushiriki pamoja na yeye. Kwa hiyo sisi tunampa pole sana, na kwa kweli pole sana. Ingawa mtoto hatumfahamu, lakini wewe tunakufahamu sana kama shujaa ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mpigania haki, mzalendo upande wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo salamu zetu naomba uzipokee na Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza.
Asante. Tunashukuru sana Rais wa Amani Tanzania. Lakini pia tuna watoto wa Mungu hapa Jesus Power wana maneno ya faraja kwa wazazi. Tafadhali nimuite Princess, tufanye haraka tafadhali, pamoja na mwenzako.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi kama watoto wa mahali hapa tuna machache ya kusema, lakini zaidi ya yote tunasema poleni sana kwa msiba huu, ila tuko pamoja kwa maombi na moyo wa upendo. Tunashiriki huzuni hii. Mungu awape faraja katika wakati huu mgumu wa kuondokewa na mpendwa wetu. Mungu awape neema, awape kibali, zaidi ya yote faraja na subira ziwe juu yenu. Lisa alikuwa ni mtu mwenye upendo sana, heshima, mchango mkubwa katika jamii. Jamii itaendelea kumkumbuka sana, hali ya kuwa hatupo naye tena, lakini hatutakaa tukamsahau, tutamkumbuka daima kwa sapoti yake na the way ambavyo alikuwa na socialize na watu, kuishi na watu vizuri kwa moyo wa upendo na moyo wa ukarimu. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya Lisa Joachim Kimanza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hizi ni salamu za faraja zinaendelea kwa wafiwa wote ambao tumeshiriki ibada hii. Tunafahamu kabisa ndugu wafiwa, Mungu awatie nguvu, awafariji na kuwaongezea amani. Hakika hatowaacha. Tunawaombea amani ya moyo izidi kuwazunguka, lakini zaidi roho ya marehemu lale mahali pema peponi. Lakini pia ndugu wafiwa, tunatambua dada yetu Lisa alikuwa mnyenyekevu, mwenye upendo na utii zaidi. Lakini tuseme ya kwamba Mungu ndiye analo neno la mwisho, bali sisi wanadamu tunatakiwa tufanye kile ambacho Mungu anatuagiza tutende. Tunafahamu huu sio mwisho tu, lakini ni mwanzo wa uzima wa milele. Kwa maana Yohana 11 mstari wa 25, Yesu alisema, mimi ndimi ufufuo na uzima, yeyote aniaminie ajapokufa ataishi tena. Tumaini kwetu ni kwamba dada Lisa tutaonana naye tena katika ule utukufu wa mwisho. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Lakini pia kulikuwa na maneno ya faraja pia kutoka kwa mchungaji wetu hapa ambaye tuko naye hapa. Tafadhali karibu kwa ajili ya maneno, kwa ajili ya ufiwa. Makofi yasingetosha wakati mchungaji wetu hapa anapanda. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimesimama hapa kutoa salamu kwa wafiwa wote, waheshimiwa wote, ndugu jamaa na marafiki. Kwa unyenyekevu mkubwa na kwa moyo mzito wa huzuni, nimesimama mbele yenu leo kutoa rambirambi zangu kwa dhati kwa familia ya marehemu. Kupoteza mpendwa si jambo rahisi. Huu ni wakati wa majonzi, maumivu na maswali mengi. Lakini tunapata faraja kwa kujua kwamba alikuwa ni mtu wa upendo, mtu mnyenyekevu, aliyetia alama nzuri katika maisha pia ya watu na katika jamii yote. Na alikuwa ni mtu mwenye busara na moyo wa huruma. Kwa familia iliyofiwa, pole sana. Tunawaombea nguvu, faraja na amani kutoka kwa Mungu. Msife moyo, maana hamko peke yenu. Sisi ni sehemu yenu, tutaendelea pia kuwa faraja kwa familia yote. Kwa wote tuliomfahamu marehemu, tuyakumbuke mema yake, matendo yake mazuri, namna ambavyo alikuwa akisocialize na familia kwa upendo, lakini pia tuyaige matendo yake mazuri aliyokuwa akiyatenda katikati ya jamii. Na hatimaye tuamini kwamba Mungu anakusudi hata katika jambo hili. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki wote. Mwisho kabisa naomba nijitambulishe kwa jina langu, naitwa Pastor Olen Anthony Misigaro, ni mchungaji kiongozi wa madhabahu hii, na nitoe shukrani kwa wote, ndugu jamaa, marafiki, majirani na viongozi wote na watu wote wa imani zote mliofika kutufariji. Mungu awabariki sana.
Yesu asifiwe kanisa.
Jina langu naitwa Lisa Joseph Guni, lakini ni mtoto wa Nabii Peter Joachim Kimanza pamoja na Mama Magdalena. Yaani ni mtoto wa kuzaliwa hapa hapa kiroho, lakini nimepata neema ya kulelewa na wao pia. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Lisa. Lisa ni mdogo wangu na mara ya mwisho nimekuwa naye muda si mrefu, kama wiki moja tu iliyopita, tukacheka sana, lakini Mungu ameamua la kwake na sikuwa na chochote cha kufanya. Lakini nasimama hapa kwa niaba ya Hold My Hand Woman Network, taasisi ambayo kipekee Mungu alitupatia neema kuianza, inashughulika na mambo ya wanawake, mikopo na mambo mbalimbali ya kujiinua na uchumi. Lakini kama mwasisi au mwanzilishi sikuanza mwenyewe, nilikuwa na wazo, nilimshirikisha mama yangu Magdalena, akasema yes, ni akili kubwa, nikamshirikisha na mtumishi wa Mungu mwingine Lucy. Kwa hiyo tumeanzisha ile taasisi tukiwa na mama. Mama, tunakupenda sana. Tunajua ulimpenda Lisa, lakini kubali kama mzee wetu alivyosema, baba kubali, hakuna la ziada. Amemchukua Lisa, lakini wako wengine amewabakisha. At least bakisheni pumzi yenu na afya yenu kwa sababu ya kuwaraise hawa wengine. Mungu awabariki kanisa na ninawapenda sana. Salamu zetu za lambilambi zitakuja sawa sawa na utaratibu wa taasisi yetu. Asante sana.
Asante sana. Hii ni taasisi inaitwa Hold My Hand ambao wamewakilishwa hapa. Mungu awabariki sana. Sasa kwa wakati huu tafadhali naomba nimlete kwenu Dr. Mwakenja, tuko naye hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa machache alafu
Bwana Yesu asifiwe. Waombolezaji wote poleni sana na Mungu awatie faraja katika kipindi hiki. Baba Askofu amemaliza yote na yale ambayo ameyazungumza basi tukaishi nayo, ameshasema kila kitu. Lakini binafsi namshukuru Mungu siku ya leo amenipatia nguvu, kwa sababu mara ya mwisho ni kama mwezi mmoja nilipata nafasi ya kuzungumza na Lisa. Tulizungumza vitu vingi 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 sana. Tulikuwa tumekaa mahali fulani tukizungumza na kusaidiana mambo ya hapa na pale, na sikujua kama yatakuwa ni maneno yangu ya mwisho kati ya mimi na yeye. Lakini zaidi ya yote, Bwana alitoa na Bwana ametoa, na jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni mwema kwa haya ambayo yametokea. Basi kwa nafasi hii naomba tushike sadaka zetu kwa ajili ya matoleo. Tuweze kuandaa sadaka zetu na ndipo niweze kuomba. Amen. Basi tuombe kwa ajili ya sadaka, na wakati ambapo utakuwa unatoa basi ndipo ambapo utakuwa unapita na kuaga moja kwa moja, na utaratibu mwingine utafuata. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati mwema na asante kwa ajili ya kusanyiko hili ambalo Mungu kupitia mtumishi wako Lisa umetukumbusha ya kwamba tuwe tayari kila wakati. Bwana, nasi tumesikia, libarikiwe jina lako. Tunakushukuru kwa haya ambayo Bwana umeyaruhusu yatokee. Tuvike ujasiri utokao kwako, tupe nguvu ya kuyakubali haya. Asante kwa sababu mapenzi yako yatatimizwa. Jehova, katika wakati kama huu ninaomba rehema zako kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye amesikia uponyaji ndani ya moyo wake. Basi Bwana, katika saa hii tunakwenda kukutolea sadaka zetu, ukazitakabali zikapate kibali machoni pako. Kila anayekwenda kutoa, Bwana ukambarikie na kumlinda, na ukauponye moyo wake na kuuganga. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Amen.
amen. Kile ambacho tutafanya, tutakuwa tunatoa sadaka alafu tunaaga mwili wa mpendwa wetu. Kwa hiyo chombo cha sadaka kinaanzia pale, tunatoa sadaka alafu tunaanza kwenda. Tutaanzia meza kuu hapa, alafu tutakuja na utaratibu wa watu wengine. Asante. Kuna wimbo maalum ambao umeandaliwa kwa ajili ya Lisa, tuko nao hapa. Huu ni wimbo maalum kwa ajili yake.
Kwaheri, tutaonana tena siku ya mwisho, parapanda ikilia. Kwaheri, kwaheri, tutaonana tena siku ya mwisho, parapanda ikilia.
Weza kuzoea vitu vingi katika ulimwengu huu, lakini ni kifo peke yake hakizoeleki. Na kama ingelikuwa deni, basi tungelichanga ili tulilipe uweze kuwa huru. Lakini kifo, Lisa, umelala. Basi itakuwa ni heri kwao wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao.
Kumbe dakika moja oh, inatosha kubadilisha majina yetu. Oh, hatuna cha kuringia hapa duniani, na kesho siyo yetu, tujapolia na kuhuzunishwa mioyoni, lakini tunalo tumaini. Oh. Pita usilie, Studio usilie, haya ni mapito tu, nenda salama. Dada nenda salama, Lisa nenda
Kwaheri, kwaheri, tutaonana tena siku ya mwisho, parapanda ikilia.
Baba na mama watakukumbuka. Kwaheri,
Kwaheri, kwaheri, tutaonana tena siku ya mwisho, parapanda ikilia.
mazuri yako tutayaenzi. Kwaheri.
Kama mshumaa katika upepo mkali, Lisa umezimika. Kama tungejua kwamba utalala, basi tungekesha kwa ajili yako. Kama mshumaa katika upepo mkali, Lisa umezimika. Kama tungejua kwamba utalala, basi tungekesha kwa ajili yako.
Lisa umetuacha na kidonda ndani ya mioyo. Ni kweli kifo ni njia ya watu wote, lakini umeenda katika saa ambayo tulikuhitaji.
Yes. Asante. Asante. Unapotoka hapa, kosta ziko pale juu kilimani pale.
Umeweka pilipili ndani ya jeraha la moyo la moyo.
Kwa mnapotoka hapa unaenda pale juu, pale juu kuna kosta ziko pale za kujitosheleza. Kwa unaenda pale juu kwenye kosta, wale ambao tunakwenda kuzika.
Kazi yake Mungu haina makosa.
Unapanda pale juu, tumezipaki pale juu pale kosta. Kwa hiyo unapotoka twende pale juu kilimani, kuna kosta ambazo zitawabeba.
Nani atakufata we Mungu wa mbinguni? Lisa umetuacha na kidonda ndani ya mioyo. Ni kweli kifo ni njia ya watu wote, lakini umeenda katika saa ambayo tulikuhitaji.
Japo kwa dakika moja. Lakini hata kama wewe utakuwa bize, basi Mungu tuma hata malaika atupe faraja ili mioyo yetu itulie.
Kama mshumaa katika upepo mkali, Lisa umezimika. Kama tungejua kwamba utalala, basi tungekesha kwa ajili yako.
Ni maneno gani yatoshayo kufariji mioyo yetu? Wewe Bwana umetoa, wewe umetoa, jina lako libarikiwe. Ndugu jamaa na marafiki, tutakukumbuka daima. Oh. Imelda na Lari wanakulilia. Ariana alimwambia bibi asilie, wewe alikuona umepanda farasi na kwamba ulivikwa mwili mpya. Nenda salama Lisa, nenda salama.
Kwaheri, kwaheri, tutaonana tena siku ya mwisho, parapanda ikilia. Kwaheri, kwaheri, tutaonana tena siku ya mwisho, parapanda ikilia.
Kifo ni fumbo kubwa kwetu wanadamu. Tunaweza kuzoea vitu vingi katika ulimwengu huu, lakini ni kifo peke yake hakizoeleki. Na kama ingelikuwa deni, basi tungelichanga ili tulilipe uweze kuwa huru. Lakini kifo, Lisa, umelala. Basi itakuwa ni heri kwao wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao.
Kumbe dakika moja